Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ni mhifadhi wakala huduma za misitu wilaya ya Sengerema. Leo tarehe 21 Machi tunaadhimisha siku ya misitu duniani. Tunaadhimisha siku hii kutambua umuhimu wa misitu katika dunia, kwa viumbe vyote hapa duniani. Tunatambua misitu inabeba sekta ya maji, misitu inabeba sekta ya kilimo na misitu inabeba sekta ya nishati. Kwa hiyo tunasema misitu ni uhai. Kwa leo tutapanda miti aina ya mikaratusi katika eneo hili, na miti hii inafaa katika eneo hili kwa sababu ni eneo lenye maji maji. Katika hii shule ya msingi Matwiga, tukiwa ni katika kuadhimisha siku ya misitu duniani. Kwa niaba ya kamishna wa hifadhi wakala wa huduma za misitu, leo tutapanda miti 1000 katika shule ya msingi Matwiga kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya wilaya ya Sengerema. Kwa hiyo miti hii tunayoipanda hapa tutailinda, tuitunze na yenyewe itatutunza pia. Mheshimiwa Dasi kama.
Kwa jina naitwa Paulo Ponsiani, ni afisa msitu halmashauri ya Sengerema. Tumefika hapa katika shule hii ya Mwatwiga kwa ajili ya upandaji miti, ikiwa ni maadhimisho ya upandaji miti duniani tarehe 21. Lengo la upandaji miti hii ni kuhifadhi mazingira ambayo yameharibiwa na tunaona changamoto ambazo zinatokea katika mazingira ya sasa. Kwa hiyo lengo letu kwa kushirikiana na watu wa TFS ambao wamekuwa ni msaada mkubwa kwa kutoa miti hii ya kupanda katika eneo hili la shule ya Mwatwiga ni kujaribu kuhifadhi mazingira na kupunguza hewa ya ukaa katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru sana wakiongozwa na meneja au mhifadhi wa misitu Sengerema James Alois ambaye amekuwa ni msaada mkubwa katika kutoa miti na kuipanda katika mazingira mbalimbali katika halmashauri ya Sengerema. Lakini nasi kwa pamoja tukishirikiana na ofisi ya mazingira na wadau wote wa sehemu mbalimbali, basi tunaendelea kupambana na upandaji miti ili tuweze kuhakikisha mazingira yote yanakuwa katika hali ya usalama. Kwa ujumla mwitikio wa upandaji bado ni mdogo ukilinganisha na miti inayokatwa bila watu kuzingatia elimu ya upandaji miti. Kimsingi miti inatakiwa ikatwe lakini ipandwe kama sheria inavyosema, lakini watu wanakata kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya uchomaji wa mkaa na kuni. Lakini tunachoendelea sana sana ni kutoa elimu kwa wadau ambao ni sana sana watu ambao wako vijijini ambao wanakata bila kuwa na elimu, ili kuhamasisha kutumia majiko sanifu na kutumia gesi ambazo zinapunguza ukataji wa miti. Lakini pili, tunaendelea kuhamasisha taasisi mbalimbali ambazo zina wanafunzi zaidi ya 100 kutumia gesi pamoja na majiko sanifu ili kupunguza ule ukataji wa miti ambao unaendelea katika mazingira yetu ya vijijini.
Kwa jina naitwa Atifa Juma, nimetokea shule ya msingi Matwiga, nasoma darasa la 6. Sisi tunawashukuru watu wote waliokuja kupanda miti hapa, na pia miti hutusaidia kuleta mvua, pia hutupatia kimvuli na hewa safi. Mimi nawahimiza wanafunzi tutunze miti yetu, tuimwagilizie, tuihudumie, tufyeke nyasi, na itakapokuwa na matawi tunaikata, inaendelea tu kukua kwenda juu.
Kwa majina naitwa Ramadhani H. Kanjoe, ni mhifadhi kutoka ofisi ya TFS Sengerema. Tuko katika shule ya msingi Matwiga kwa ajili ya zoezi la upandaji miti, ambao zoezi hili linafanyika kila tarehe 21 mwezi wa 3, yaani ni zoezi la kidunia hili. Ni tamko la Umoja wa Mataifa kwamba kupambana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Ukiangalia sasa hivi hata mvua unyeshaji wake umekuwa ni mgumu, afu ukataji miti umekuwa ni mkubwa. Ili dunia hii iwe salama, lazima tuwe na siku maalum ya upandaji miti kidunia nzima, ambayo ni leo tarehe 21 kila mwaka mwezi wa 3. Kwa hiyo tuko katika shule ya msingi hii kwa ajili ya kufanya zoezi hilo. Kimsingi cha kwanza, jukumu la kulinda mazingira ni jukumu letu sisi sote, mimi muhifadhi na mtu mwingine yoyote ambaye anaishi ndani ya hii dunia, hasa hasa Tanzania, hasa hasa wilaya yetu ya Sengerema. Tuje kwenye swala kwamba atawajibisha vipi, nafikiri sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za uhifadhi wa misitu. Kwa hiyo sheria zetu ziko wazi. Kunapoingiza ng'ombe labda kwenye hifadhi, labda unakata mti bila kufuata utaratibu, kuna sheria zipo zinani. Ni ngumu kuzibeba zote kichwa kwamba bana sheria inasema hivi. Lakini nafikiri kuna kifungo mpaka nafikiri mwaka mmoja kwa mtu ambaye anafanya kosa hilo.
Hiyo nafikiri swala la tafsiri la sheria ni swala zaidi la kimahakama. Lakini kimsingi zaidi kabisa elimu inatakiwa tuwaipate, tusifikie mpaka hatua kuanza kukamatana na kupelekana wapi mahakamani. Ndio maana tumelenga hichi kizazi cha wanafunzi. Ukiangalia hapa miaka yao mingine ni miaka 5, 6, 7, 10. Waelewe. Ndio maana kwa kuna kauli moja anasema jamani, hii nchi Tanzania si yetu sisi sote. Wanaitikia ndio. Kwa hiyo tuna jukumu la kuilinda sisi kama Watanzania. Ndio tunaanza kupandikiza mbegu nzuri kwa hao watoto wadogo wa shule, waelewe kwamba bana, jukumu la uhifadhi ni jukumu la kila mtu, sio jukumu la Wizara ya Maliasili na Utalii peke yake, ni jukumu la sisi sote. Uwe huko Wizara ya Maliasili, haijalishi tu ushakuwa ni mwanadamu na chini ya hii dunia anatakiwa ufanye uhifadhi. Hata wewe mwandishi pia ni jukumu lako.
24 ni siku ya misitu duniani. Kama wilaya tumeamua kuadhimisha siku hii kwa kuja kupanda miti katika shule ya Matwiga. Tutakuwa na idadi ya miti 1000 ambayo itapandwa katika shule hii. Tuna eneo kama mnavyoliona nyuma yetu hapo, tutapanda miti ili tutunze mazingira. Faida za misitu ni nyingi sana na kila mmoja anazifahamu. Na eneo letu hapa kama mnavyoweza kuona, kwa nini tumelichagua ni kwa sababu kidogo kuna uhaba wa miti. Na hapa kuna taasisi kwa maana ya shule, kwa hiyo lazima tupate kivuli, tupate hewa safi, lakini tutunze mazingira yetu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa maana ya shule hii kupanda miti kuadhimisha siku ya misitu duniani. Lakini maelekezo ya serikali ni kwamba miti hii inatakiwa itunzwe. Kupanda mti ni jambo moja na mti kukua ukafikia malengo ni jambo jingine. Kwa hiyo uongozi, mwalimu mkuu wa shule ahakikishe miti hii inasimamiwa ikue, isiachiwe ikalishwa ama ikafa kwa namna nyingine yote, maana hii ni rasilimali fedha imetumika kuzalisha miti hii. Kwa hiyo tutakapokuja tuikute hii miti ikiwepo. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu na walimu kwa pamoja kusimamia miti tunayoipanda ili lengo la kutunza mazingira liweze kufikiwa. Asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Tandi Liza, ni afisa mazingira kutoka halmashauri ya wilaya Sengerema. Na leo tupo hapa shuleni, shule ya msingi Matwiga, kwa ajili ya zoezi la upandaji miti, tukiadhimisha siku ya misitu duniani. Sio siku ya upandaji miti, siku ya misitu duniani. Leo tunasherehekea uwepo wa misitu duniani. Kwa kufanya hivi tunafanya kwa kupanda miti shuleni hapa kama tu alama ya kuelimisha jamii kwa ujumla kwamba tunatakiwa tuyatunze mazingira, na mazingira haya tunayatunza kwa kupanda miti. Kama tunavyojua miti ni msaada mkubwa kiuchumi, kijamii, pia kibiolojia, kwa sababu yenyewe ndio inatoa nini, oxygen, hewa tunayovuta tunaitegemea kutoka kwa miti. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhimiza utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti na kuilinda. Sawa, mimi naihimiza jamii kwamba tujaribu kuacha zile tamaduni ambazo tumezizoea. Ni kweli hali ya uchumi ni ngumu, ambayo ndio inapelekea hata uharibifu wa mazingira, lakini tunapotumia nishati mbadala inatusaidia kutunza mazingira. Kwa mfano, unapotumia jiko la umeme au jiko la gesi linakusaidia kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa ambayo inachafua sana mazingira, na pia inakuepusha wewe kwenda kukata miti, kutengeneza mkaa, pia zile vurugu ambazo mtu ungeweza labda kupata endapo unafanya uharibifu wa mazingira. Kwa mimi nahimiza wananchi tujaribu kutumia nishati mbadala kwa ajili ya matumizi huko nyumbani. Inatusaidia kutunza mazingira na kuhifadhi yote ikolojia yetu kwa ujumla.
Leo ni siku ya maadhimisho ya uhifadhi wa misitu duniani tarehe 21 Machi. Kiwilaya tumepata bahati ya kipekee ya kuadhimisha maadhimisho haya katika shule yetu. Sisi kama walimu tumelipokea kiupekee. Kwanza tumeona ni bahati kwa sababu ya eneo letu lilivyo, ni eneo ambalo lina maji mengi. Lakini ukiona miti ambayo tumeipata kwa leo ni miti ambayo kwa kweli itakuja kutusaidia kuondoa hii chemichemi ya maji, kwa sababu tunajua mikalitusi inafyonza sana maji, hali ambayo itapelekea kuondoa haya maji. Tunajua kwamba misitu ni uhai, kwa sababu tunaona hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni champion kwenye mazingira. Hasa amesisitiza jamii ya Tanzania iweze kupanda misitu, hasa kwa kulenga kuweka hali ya hewa vizuri. Tunaona misitu inavuta maji, inavuta mvua, hali ambayo inapelekea kuondoa ukame. Kwa hiyo sisi kama shule na kama taasisi tunalipokea kwa matokeo chanya, na tunamwahidi afisa misitu wa wilaya Sengerema kwamba hii miti tutaitunza kama tulivyoipokea, tutaitunza, tutailea mpaka itafikia hatua kubwa ya kukua na kuweza kutengeneza mazingira mazuri.
Kwa hiyo tunashukuru sana, tumshukuru sana Mheshimiwa Dasi kwa kutenga muda wake wa kuja kushiriki nasi katika zoezi la kuadhimisha. Lakini tunamshukuru kakaangu James ambaye ni afisa misitu wilaya ya Sengerema, lakini pia tunawashukuru stafu yangu ya shule ya msingi Matwiga kwa kushirikiana na hawa wageni ambao tumewapata katika kuadhimisha maadhimisho haya. Lakini pia niwashukuru sana wanafunzi wangu ambao sasa kipekee wanafunzi wanajifunza darasani, lakini bado wanajifunza hapa. Kuna picha ambao wanaipata. Hawa wataenda kuwa mabalozi wakubwa sana katika kuhifadhi mazingira na kuhifadhi misitu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, tumepata somo lakini.
Kwa majina naitwa Mwalimu Naomi Machibya Daudi, nafundisha shule ya msingi Matwiga, ni mwalimu wa taaluma msaidizi. Zoezi la leo tunafurahi sana kwa kupanga kuja katika shule yetu ya msingi Matwiga. Ni shule mpya na eneo lake linaruhusu upandaji wa miti. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tumelipokea na tutatunza hii miti na itakuwa kwa kushirikiana na mwalimu mkuu wa hapa Matwiga.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.